Nataka nifanye maombi kwa ajili yako. Ni maombi special kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya jamaa zako na ndugu wa karibu nawe. Basi ili uweze kupokea ni muhimu sana, napokugusa kwenye eneo lako unakuwa unasema amen au napokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako kwa ajili ya watu wako. Baba, kuna mtu anapitia mateso, tabu na shida nyingi. Ninanyosha mkono kwa uweza na nguvu zako hapo alipo, nikiachilia damu ya mwanakondoo kutakasa nafsi yake, kutakasa ardhi aliyoikanyaga, kutakasa ile kazi aliyoishika, ofisi yoyote aliyopo. Ninatangaza uzima ndani yake, ninatangaza ushindi ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, namtenga mtu na mabaya yote na kila mishale ya adui na kila vifungo. Ninakata kamba zilizoshikilia promotion yake, kamba zilizoshikilia biashara yake, ninazikatakata kwa jina la Yesu Kristo. Ninakatakata kamba zilizoshikilia afya yake. Bwana Yesu, ninatangaza ukombozi, mtu huyu amekombolewa. Ninatangaza hatua mpya, mtu huyu anainuliwa. Ninatangaza maongezeko kwake. Ninatangaza nguvu ya upendeleo. Ninatangaza neema, akaone neema machoni pako, akaone neema machoni pa watu, kwa jina la Yesu Kristo. Saa hii naachilia malaika, malaika wa kwenda kuvunja roho ya kubaki pale pale. Mtu huyu haongezeki, mtu huyu hafanikiwi, yuko pale pale miaka yote, hakuna kinachoongezeka. Bwana Yesu, ninaivunja hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Achiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kubaki hapo hapo ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kukaa mahali pamoja ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Uchumi kiwango kile kile, elimu kiwango kile kile, maisha yale yale. Ninaivunja hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo, ikuachie ukaanze kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Yuko mtu mmoja sasa, napoomba ameshikiliwa na roho ya kuishia njiani. Unaishia njiani, kila unachokianzisha kinaishia njiani. Elimu iliishia njiani, ndoa inaishia njiani, biashara inaishia njiani, ajira njiani, chochote ambacho hakifiki kwenye hatima kinaishia njiani. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kikuachie. Hiyo roho iliyokushikilia ikuachie, roho ya kuishia njiani kuachie kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hatua mpya ya kwamba sasa utafika kwenye hatima. Mahali popote ambapo ulikuwa ufiki kwenye hatima, natangaza kwa upako wa kinabii ya kwamba utafikia hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Iko nguvu sasa inatembea kuwafungua watu ambao wana roho ya kurudi nyuma. Unakuta mtu alikuwa na hiki, alikuwa na kile, anaanza kuporomoka. Alikuwa milionea, sasa hata milioni hatuzioni, hatuoni. Alikuwa anaenda juu, anaongezeka, sasa amechakaa. Hii inaitwa roho ya kurudi nyuma. Unarudi kule ulikuanzia. Unafilisika kama ulivyokuwa mwanzo, unakuwa masikini kama mwanzo wakati Mungu alikupandisha. Hiyo ni roho inafanya kazi ndani yako. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hiyo roho na ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, ukawe huru, ukasonge mbele kwa jina la Yesu. Roho za mizimu zinazowarudisha nyuma, roho za kimila, roho za ukoo wenu, roho za kabila, ninazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Achia mtu huyu, achia nafsi yake, achia akapiga hatua, asonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Yuko mtu mmoja napoomba sasa, ana roho ya kupanda na kushuka. Ninakutangazia ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya kupanda na kushuka, uliyemshikilia mama huyu, uliyemshikilia baba huyu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Achia apande tu, achia aende juu tu, achia asonge mbele tu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza ya kwamba mtu huyu ni mpya, vitu vyake ni vipya, hatua yake ni mpya. Ninamuona mtu akipanda juu, akiongezeka, akistawi kila eneo, afya yake ikistawi, uchumi ukistawi, Familia ikistawi, huduma yake ikistawi, natangaza kustawi kila maeneo katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen.